Sheila, wewe wanasemanga mwanaume sijui. Mwanaume unajua kuangi na roho ya chuma. Mwanaume
Ni binadamu.
Mwanaume ni kukaa ngumu.
Wanasemanga mwanaume ni kukaa ngumu.
Eh.
I'm a man, yes. But sasa hii message utafunzwa na dunia na mtu unasikia ako kwa cell.
Ah, yeah.
Mtu amekuambia unatafutwa.
Oh, kumbe wanakuanga allowed kuandika messages nini nini.
That one sijui. Mtu amekuambia unatafutwa, mtu amekuambia you are in danger. Hata kama you are a man,
Lazima ushtuke.
Nikaeka umani kando kidogo. Hebu turudi nyuma. Ah, watu wako ndani? Nika confirm ya wako ndani. Sasa hii dunia kufunzwa na dunia, Nafunzwa aje?
Nafunzwa aje?
Hebu kwanza nifuate vile aliniambia.
Unaanza kuangalia chats vizuri.
Line nikatoa, vile aliniambia, hebu nifuate vile aliniambia. Because
Ukatoa line.
Kufuata masharti.
Hii advice ndio itanisaidia for now.
Ukatoa line.
Enyewe.
Katoa line.
Eh.
Ah, alisema nini tena? Ujifiche.
Nijifiche.
Hapa niko wapi? Niko Mwembe.
Sijajificha.
Sijajificha. So nikaambia beshte yangu, sasa mimi kazi yangu kuanzia leo ni by the way Mokaya nili download game mbili. Mimi kwa simu yangu huwezi pata game.
Na naisha.
So, kama kitu ya kukuweka busy.
Huwezi pata game kwa simu yangu. So vile nilitoa line, data hakuna, mimi na simu.
Unacheza game.
Natoka football nikichapwa Naingia Temporary.
Naingia hockey.
Naruka ruka naruka ruka naruka ruka.
Ni mbaya.
Kumbe ni saa 1.
Eh.
Nalala.
Unalala. Au kama unatembea hiyo time literally.
Sikuwa natoka, sikuwa nafanya chochote, chakula sasa ingii.
Ngoja, ulijificha wapi?
Sikujificha, ni ile tu.
Ulibaki Mwembe?
Nilibaki Mwembe, ni ile tu.
Hautoki sasa.
Indoors sasa, kujificha kwangu ni indoors. Mimi si criminal, sijui hata kujificha naanza wapi.
Wanajificha wapi?
Because ukienda kwenu, ushago kwenu, sasa hapo ndo kila mtu anajua kwenu. So kujificha kwangu ni rafiki yangu na kukaa indoors kwa kitanda.
Alafu unaweza letea mom stress tena zaidi.
Yeah, unamuinvolve vitu hakuna.
Eh, mingi vitu hakuna. So kujificha kwangu ni kwa bed. Mimi na blanketi na indoors sitoki. Nikakaa like 2 days, message ikaingia kwa simu ya rafiki yangu yenye nasema Zakayo amejulikana ako Kisii na saa hii wanamkujia na sijui na sijui vile watambeba.
Hiyo ni saa ngapi hivi?
Ilikuwa kitu 1 p.m., saa 7. Mkaa nikavuruta hoodie yangu nikavaa hivi. The best thing I can do ni nini? Ni wananchi wanisaidie sasa. Kufikia hapa, huyu ananiambia fanya hivi, fanya hivi. First thing I did ni ku call my mom, nikamuinvolve vitu zenye hakuwa.
Aki, it's very bad.
Nilimwambia, aliniambia wa kufikia hapo mimi unajua sijui mbona naambianga most of the things my mom, siambiangi dad.
No, hata sisi like most of the watoto wa kiume wanakuwa close na mama zao kuliko vile wako close na their dad.
Nikamwambia Nilimwambia sasa hiyo ingine eneza hiyo habari, kueneza ambia dad sasa, because kufikia hapo mimi sasa
Siwezi jua vile nitaji-explain.
Yeah, hujui unaelekea wapi.
sijui na vile nitafanya, but hivyo ndo nimeambiwa. Nilikuwa na msichana sijai kuambia, na hiyo ningekuambia later. Kuna pesa.